Alafu watu wangu, jana sijui kama mulisikia huyu OCS akijifanya ati yampigia boss wa Freddy. Simu ikiongea lazima utasikia kwa background ule anayerespond. Alikuwa yojifanya tu hivi ampiga simu ili ameona Freddy vile ako solo, ako down, akaamua sasa yani kuzidi kumdidimiza na kudanganya kuwa amepigia bosi wake simu, bosi wake amesema hivi na hivi. Hakuna simu iliyopigwa yoyote. Alikuwa yojiongelesha mwenyewe pale. Mm. Kwa sababu vile mimi ninajua hauwezi kuwa na akili yako timamu ukachukua gani yako ambayo iko na namba ambazo ikienda kufanya uhalifu kule nje ikipatikana, you will be responsible for that, kwa sababu itaenda wakichunguza watakuta zile namba zinasoma jina yako. Hiyo ni kitu tunajua, so hawezi kufanya hivyo mtu mwenye anajua kabisa hii kitu itakuja kuniletea shida baadaye. Sasa wanamuongelesha hivyo, wakimwekelelea hivyo ndio azidi kudidimia, azidi yani kukuwa mnyonge. Lakini naye watu wangu tunazidi kumwombea na kila kitu kitakuwa sawa. Wangu sijui mmeamkaje, I hope mko poa. Aya, tukiangalia huyu OCS, huyu OCS ni narcissist. Huyu ni narcissist, yani wale si unajua wale ambao mnajua narcissist ni watu wa aina gani? They fear the truth. Wale ni watu ambao ukweli wanauogopa hatari. So kumaanisha ukiwatajia ukweli, yani ni kama umewaweza, yani ni kama sijui umewafikisha mwisho, unaona? Sasa wawezi kukubali hata ufanyeje, hawawezi kubali. Tukiangalia hapa tunamuona Kibet. Kibet ameanza na uongo mpaka amemalizia na uongo. Kibet anasema ameanza na kumsemea Freddy uongo akisema ile siku nilienda kwa ofisi nikawakuta huko Fred alinitolea gun. Wakati alinitolea gun akafanya, alafu sasa amesema nini? Nani alitangulia kutoa simu? Nani alitoa simu na nani aliwapa ruhusa ya kutoa simu na kuedit nini messages pale? Na tukirudi huko tukiangalia, na ndio maana walimu eliminate nani Obanda, kwa sababu Obanda ndio alitangulia kucooperate kutoa simu. Hiyo ni kitu tumejua, na hapa sasa wametukonfirmia ya kwamba hiyo ndio ilituma. So unaona ameuliza mwenyewe OCS ni nani aliyetangulia na nani aliyepeana simu, akasema walichukua simu yangu, ni nani? Senior Dev. Haya, sasa wakasema tuka argue pale, huyu Fred akanitolea gun, of which tunajua ukweli gun, yeye ndiye alianza kupull out the gun. Huyu nani Kibet ndiye alianza kabisa. Freddy akamwambia okay, mnataka kuniua, haya mimi huyu. Freddy akutoa yake hapo hapo, wakatoa akatoa, akasema I think I should kill this guy. Hiyo sasa yeye yuaongea hivi kwa sababu yeye ni narcissist. Yu wale wanapinganaga, narcissist wanapingana hata kama ukweli uko kwa macho yao hivi, wanapingana. Hakuna watu wanajua kupingana dunia hii kama narcissist. Juu yeye hata video mwenyewe amejiona ni yeye ndiye alitangulia kufanya nini, kutoa gani, lakini anamsemea Freddy ni yeye ndiye alianza. Tuachane na hiyo. Amerudi kwa hii ya pili, anasema Dev alikimbia. Dev alivyokimbia ndio akarudi kuja kumchukua Elvis. Unaona? Ndio akarudi kule kuja kumchukua Elvis. Wakati Dev alivyokwenda yeye hakuondoka, huyu nani huyu Kibet alibakia pale pale na akaanza kukabiliana na Elvis. Ndio atoke na Elvis. Akimwambia Elvis alinotice hiyo hidden camera, akamwambia Elvis, toa hii iangalie huko, toa hii iangalie, iangushe hapo, ili vile anavyomwekelelea vitu mfukoni visionekane, eh? Vile anamwekelelea vitu mfukoni visionekane hapo. Haya, na Dev naye anaulizwa mbona ulikimbia? Akasema nilikimbia nisipoteze vitu zangu. Wajua hawa wanakuwa wakali mpaka mtu unajikoroga kichwa huwezi sema, lakini mwishowe Dev amejibu vile ilifaa. Walikuwa wananishikia gani? Alikuwa amenishikia gani? Na ndio huyu Kibet ndio ujue ni narcissist, amepingana, anasema hakumshikia gani, hakuenda na gani hiyo siku. Unaona? Haya, NDOLLO naye akaingia ndani akasema nini? Ukiwa umemshika Elvis kwa nduthi, naona gani yako. So unaona, yani hawakubali kile kitu, wanapingana wakipingana, na wanajua kama kotini kuna TV huko ambao vitu kama hizi evidence mnapewa muda zinachezeshwa pale na wao wanaona. Mm? Sasa ukiangalia, wajua kuna watu wengine kwa hii dunia mkiwa mnasamba nao kesi, iwe uko kwa ndoa ama iwe ni familia ama iwe ni kule nje, wanapenda kunyanyasa mtu, wanapenda ni wao wasikike.
Eh? Ni wao wasikize, yani wako self-centered, wanataka ni mwasikize wao, lakini wakati wao ukifika they will be forced to shut up. Hata huo OCS anaongea hivi ataki kumwachia Fredi nafasi, wakipeleka na kotini, he will be forced to shut up, time yake ifike na yeye ndiye aongee. Hata mkienda kwa wazee mkianza kusuluhisha kesi kule, ama kwa watu wakubwa kule mkianza kusuluhisha kesi, we ambao umependa kiherehere nyumbani, mke wako asiongee, wala mume wako asiongee huko mbele ya watu, ama ndugu zako wasiongee, mkiwa mbele ya watu wazima, you will be forced to shut up. Ndio time yako ifike uongee, kwa sababu huko umezoea kunyanyasa watu, watu hawezi ongea, but ikifika mahali kama ni kotini, you will be forced to shut up. Kwa hivyo yeye hawataki kuachia mtu. Hata Ndolo mwenyewe ameingia hapa anawaambia, suniache niongee, simuniache niongee. Hawataki kumwachia vile wamekuwa wakinyanyasa Fredi. Sasa Ndolo naye ameuliza maswali mazuri sana sana sana. Tangia jana hawataki kusema Elvis anshikiwe nini na Elvis yuko wapi. Sasa police station gani ile ambayo watashika mtu, hata yule mhalifu wa mwenyewe utaenda utamuona, watakuruhusu uende umuone na watakupimia masaa. Mbona hawa hawataki mtu aongelelee hiyo? Kwa sababu wanaona hii ya bangi ni kama itawarusha nje. Wanaendelea kufikiria kufabricate story nyingine ambao watamwekelelea Elvis. Na ndio maana sasa hawawezi oneshana kuwa wamemwekea makosa gani, wamemshika na makosa gani. Juu Ndolo amesema nisomee makosa yake nione. Ndolo anasema nyinyi ati huna right ya kuuliza. Ndolo amejibu vizuri. Wewe ni utumishi kwa wote. Tukija hapa unafaa kutuhudumia. Tuliona kuanzia mwanzo walivyopokea kina Ndolo. Ndolo alivyoingia pale akaambia Ndolo, kwanza huyu aka Kakibet, huyu ni nani? Huyu ni nani? Police station unaingia huko unaulizwa huyu ni nani, ama mnataka kusaidiwa aje? Mnapokelewa, mnataka usaidizi gani? Hata muizi mwenyewe, hata mtu anakaa criminal akiingia pale, hawatamuhandle hivyo kwa sababu wanajua asante, umejileta mwenyewe, na hawezi kumataka kwa sababu anaweza jishuku akakimbia. Ndio wanapiga kelele hivi, hata kuoneshana mtu wa watu wako wapi. Si ajabu hata Elvis hayuko hapo police station. Si ajabu hata wamempeleka kichakani huko. Ndolo amefanya vizuri kukunini kuongea hivyo, but sasa introduction yake alivyoanza nayo na hakujua huyo OCS ni anakaa vipi, ni wale wa kutafuta maneno. Wajua narcissist, vile nimesema, narcissist ni wale watu ambao wanapenda kugeuza story. Pia wanaogopa uongo na at the same time wanapenda kukugeuzia story. Yaani ile makosa waliofanya wao hawataki kuyasikia, wanapenda waigeuze iwe ni wewe ndio unakuwa ni wewe ndio mkosa. Ndolo anasema majina yake mengi. Ndolo anasema majina yake mengi, of which maofisa wakikupata na jina tofauti tofauti wanaanza kukushuku nayo. Ni sawa, lakini Ndolo umejaribu. Aya, watu wangu hapo tuendelee kungoja tuone. Na kindly like hii video and also subscribe kama huja subscribe, na comment pale pia, alafu muwe na siku njema. Hawa OCS hawafikiri vizuri, they don't think fast before, smart before they plan. Sasa mtu kama Ndolo, Ndolo ni mtu anajua kujielezea vizuri, anajua kueleza vizuri step by step, point by point. Sasa hapa kama wanajifanya wanataka kumwingiza Ndolo kwa hii ngori, hawatawezana naye kwa sababu Ndolo atawaibisha. Ndolo atawaibisha. Na kindly watu wangu jamani, muombee Fredi kwa sababu Fred saa hii kichwa chake kimejaa mambo, kimejaa mambo ambapo hata akikupa hicho kichwa akiregesha. Mambo yamekuwa mengi. Let's just keep on praying for DCI Fred na kila kitu itakuwa sawa. Na kila kitu itakuwa sawa kwa sababu tumeona hawa watu vile wanafanya, even they don't know they are being recorded, hawajui, watashangaa tu, wakishangaa. Si ni sawa watu wangu? So kindly like the video na subscribe kama huja subscribe and drop your comment as we pray for DCI Fred and have a happy Sunday.